Nini? Si mlikuwa mnacheka? Si mlikuwa mnacheka? Takataka. Si mlikuwa mnacheka? Bloody fucking. Mtu mboka yake ikizima siku mbili anajifanya wazimu. Kwenda huko sympathy seeker, takataka wewe. Kwani hutaki kuona Jennifer akigiftiwa? Ni wewe peke yake unataka kugiftiwa hii TikTok. Kumanina takataka. Enda ufirwe huko, enda ukuwe malaya huko Germany. Utombo huko na wazungu wenye wajatairi na venye wanakuanga wachafu. Huko nini, huko nini? Wakutombe hiyo mkundu yako mpaka ilini. Mkundu yako ikitembea, mkundu yako ukitembea sasa inalia. Mkundu yako sasa ukitembea inalia. Unalala hapo kwa manyasi, unalala hapo kwa manyasi, ina nini? Mkundu yako inaenda kama windsock. Umbua hii takataka wewe. Mtu umejitoboa toboa, unakaa kama kichungi, bloody fucking. Can you compete with me? Ebu look at me. Ebu angalia hiyo skin Geoffrey. Wewe uko Germany, unakaa kama sandpaper. Unakaa kama sandpaper. Compare and contrast, baby girl. Compare and contrast, baby girl. Mimi na mimi niko Kenya. Mimi niko Kenya. Uko na skincare routine, baby girl. Baby girl, uko na skincare routine. Excuse moi. Excuse moi. Uko na skincare routine kama mimi Mwiti. Ebu check me first, bloody fucking. Mtu umekaa Germany miaka 20 na bado unakaa kama sandpaper, unakaa kama chameleon. Bloody fucking. Clock it. Clock it. Mtu anakaa kama chameleon na amekaa. Guys, dude, guys, Germany unakaaje 20 good years? Ulitoroka Kenya ukisema umeenda kwa asylum mpaka wa leo hata matiti ile ya kujiweka hauna, Geoffrey. Hata matiti ile ya kujiweka. At least Choko ametoka Germany na matiti. Wewe umetoka na nini huko Germany? Ati watoto wa Jennifer, ati watoto wa Jennifer, watoto wa Jennifer ati warepiwe. Geoffrey, jiulize, wewe utawaiza? Utawaiza ati mboro yako inaweza simama?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Enda mpaka kwa akili. Unajua uchungu yote ya kuzaa, ndio ukuje utaje watoto wa watu. Kumanina wewe, takataka wewe. Bloody fucking. Mtu umetombwa, umetombwa Germany hizo miaka yote. Umetombwa Germany hizo miaka yote. Hata afadhali Chokua ametoka huko na matiti. Afadhali Chokua ametoka huko na matiti. Wewe umetoka huko na nini? Takataka hii. Takataka hii. Hiyo nyumba yenye umejengea mamako Kisii ndo ianguke. Mark my words. Pia wewe. So unaniambia I mark your words. Pia mimi mark my words. Hiyo nyumba unatengenezea mamako Kisii ianguke, imvunje miguu, imvunje miguu. Yes, pia yeye hiyo nyumba anajengea mamake huko Kisii. Ivia, iya, mvua ikuje ipigwe na radi, ipigwe na radi, inini, avunjike miguu, mamake avunjike miguu na hiyo nini, na hiyo nini. Bloody fucking. Unakuja kubully nani sasa takataka hii? Unakuja kujifanya ati wewe ni nini? You think you are a bully? Mimi ni bully nini, nini number one, takataka wewe. Bloody fucking.
Imagine guys, anakuja anasema ati watoto wa Jennifer ati wa nini? Wa nini? Ati warepiwa wakufe. Wewe ndiyo mzazi wako ndo atashikwa na huyo babako mwenye anakunywa chang'aa, huyo babako mwenye anakunywa chang'aa ndo ataenda na mafuriko apatikane huko Uganda. Takataka wewe. Huyo babako mwenye anakunywa chang'aa huko Kisii na busaa, yeye ndo atalewa aende na busaa, aende na maji, aende na mafuriko kumanina. Ala, kuna tutishia. Hey. Twende nalo takataka hii. Unajifanyia nani wazimu? Unajifanyia nani wazimu? Takataka hii. Si umesema mamangu anachomeka, anachomeka. Mamangu si umesema anachomeka na mafuta huko chini. Na wewe mamako anatomba hizo mbuzi ulimnunulia huko Kisii. Anazishika akizitomba, gasia takataka wewe. Mamako anazishika akizitomba. Me, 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 me. Anazishika zikilia hivyo kumanyoko. Guy nini? Si mlikuwa mnacheka? Si mlikuwa mnacheka? Takataka. Si mlikuwa mnacheka? Bloody fucking. Mtu mboka yake ikizima siku mbili anajifanya wazimu. Kwenda huko sympathy seeker, takataka wewe. Kwani hutaki kuona Jennifer akigiftiwa? Ni wewe peke yake unataka kugiftiwa hii TikTok? Kumanina takataka. Enda ufirwe huko, enda ukuwe malaya huko Germany. Utombo huko na wazungu wenye wajatairi na venye wanakuanga wachafu. Huko nini, huko nini? Wakutombe hiyo mkundu yako mpaka iridi. Mkundu yako ikitembea, mkundu yako ukitembea sasa inalia. Mkundu yako sasa ukitembea inalia. Unalala hapo kwa manyasi, unalala hapo kwa manyasi, ina nini? Mkundu yako inaenda kama windsock, umbua hii, takataka wewe. Mtu umejitoboa toboa, unakaa kama kichungi, bloody fucking. Can you compete with me? Ebu look at me. Ebu angalia hiyo skin, Geoffrey. Wewe uko Germany, unakaa kama sandpaper. Unakaa kama sandpaper. Compare and contrast, baby girl. Compare and contrast, baby girl. Mimi na mimi niko Kenya. Mimi niko Kenya. Uko na skincare routine, baby girl. Baby girl, uko na skincare routine. Excuse moi. Excuse moi. Uko na skincare routine kama mimi Mwiti? Ebu check me first, bloody fucking. Mtu umekaa Germany miaka 20 na bado unakaa kama sandpaper, unakaa kama chameleon. Bloody fucking. Clock it. Clock it. Mtu anakaa kama chameleon na amekaa. Guys, Germany, unakaaje 20 good years? Ulitoroka Kenya ukisema umeenda kwa asylum. Mpaka wa leo hata matiti ile ya kujiweka hauna, Geoffrey. Hata matiti ile ya kujiweka. At least Choko ametoka Germany na matiti. Wewe umetoka na nini huko Germany? Ati watoto wa Jennifer, ati watoto wa Jennifer, watoto wa Jennifer ati warepiwe. Geoffrey, jiulize, wewe utawaiza? Utawaiza? Ati hiyo mboro yako inaweza simama, takataka hii. Hiyo mboro yako hata ikiona kuma inaweza simama, takataka wewe. Ndio kuja utusi watoto wenyewe. You're gonna learn today. You think you are bully? I'm gonna bully you. Na niko na time. Niko unemployed. Nonsense. Niko unemployed. Leo tunaenda nalo vurugu hapa na hapa. Bloody fucking.
No wonder ulinipea zile lion zako mbili, nikaenda nikalewa, nikasema nitakuja kwa birthday yako na sikukuja. Ngo ngo, hizo lion zako mbili nilizikula. Si ulikuwa unataka kunikula mkundu na hizo lion zako mbili. Sasa utawahi nipata? Jesus Christ of Nazareth. Utawahi niona kwa hiyo live yako? Hizo lion zako mbili nilikula, nikaenda nikalisha mabibi zangu nazo huko. Bloody fucking. Ulidhani ati nitakuja birthday yako? Wapi ngo? Yeah. Ati ile wakati alikuwa ameachwa na nani na Chebo, ati alikuwa anakuja kunisimpia. Mimi unioni ngo, utamalizwa na hiyo depression yako. Hiyo depression inakukula, itakumaliza kabisa, ikumalize huko Germany. Hizo pombe unakunywa na bangi unavuta, hizo pombe unakunywa na bangi unavuta zitakumaliza, zikumalize huko Germany. Bloody fucking. Ati unasema watoto wa wenyewe waripiwe wakufe, eh? Wewe ndo utaripiwa Geoffrey, wewe ndo udinywe mpaka huyo mwenye anakudinya huko Germany atoke na rectum yako ibaki nje hivi hivi hivi. Takataka wewe, akudinye hiyo nini, hiyo nini, large intestine na hizo vitu zako zote zitokee nje hii hivi, zitokee nje hivi, hiyo mkundu yako ikaa hivi, ikaa hivi. Takataka wewe, umpoa hii, utakoma watoto wa wenyewe. Nonsense, bloody fucking. Ala, anakuja kutusi, anadhani atabully nani? Anadhani atabully nani? Nani ako na ile video ya wazazi ya baba Geoffrey mwenye anakaa kama mzee Ojwang? Nani ako na ile video ya baba Geoffrey akiwa na ule rafiki yake mwenye anakaa kama mzee Ojwang? Mwenye anakaa kama mzee Ojwang, like father like son, bloody idiot. Like father like son. Mwenye amevaa anakaa kama mzee Ojwang. Mulete hapa nimwanike. You think you can bully my mother? You think you can bully my mother? Nataka kubully babako. Huyo mwenye anakunywa chang'aa. Mwenye anakunywa chang'aa nitamubully leo mzima. Mwenye anakunywa chang'aa ako na kakoti. Ako na mwenye ako na koti moja, atoe hiyo koti yenye alikuwa amevaa, bloody fucking. Yeye ndo nataka kubully leo mzima. Guys, mnitumie video. Mnitumie video ya Baba Geoffrey. Hebu acha niangalie, acha niangalie. Leo ndo Geoffrey ameguza pabaya. Mnitumie kwa WhatsApp. Na hiyo video ya mamake. Na hiyo video ya mamake mwenye anauza ananunuliwa mbuzi akiziuza. Munitumie. Leo guys, if he wants to go below the belt, I am the king of that. Nonsense. If Geoffrey wants to go below the belt, mimi nda guys, ajiulize. Ajiulize. Mimi nilikuwa hapa TikTok hata before yeye. Clock it. Ala. Si aulize kwa nini anapenda alini block ama ajui. Ajui kwa nini mimi na blockiwanga. Mimi I am a bully. Guys, mimi ni bully. Mimi guys, I am a bully. You're not going to bully people here ati ukijifanya uko na depression, bloody fucking. Wacha nisikie Kenya anasema. Hata ni bully mimi akijifanya ati ako na depression kumakiara.
Makake kama makake.
Guys, mliona venye kababa ka Geoffrey kamechapa. Imagine umekaa 20 years. Umekaa 20 years nili na babako anakaa kama amekunjana, amekunjana kama nguo imetoka nini? Imetoka imetafunwa na ng'ombe. Yaani baba ya Geoffrey amechapa, amelewa. Baba guys, mliona hiyo video? Baba Geoffrey amechapa. Guys, yaani mbaba amekauka kama miti za Migori. Yaani Baba Geoffrey amekauka kama miti za Migori. Baba hana hata maji kwa mwili. Baba Geoffrey hata hana maji kwa mwili. Mark my words.
Pia wewe bloody fucking unajifanyia nani wazimu? Baba guys, baba ya Geoffrey amelewa, anakunywa busaa, mtoto wake amekuwa wazimu kwa nini Germany na ni shoga. Oi, kata wewe ungekuwa baba Geoffrey utako. Imagine mtoto wako amekuwa wazimu na ni shoga na ako Germany. Guys, pia wewe utalewa. Pia wewe baba Geoffrey utalewa ukonde kama nini bwana. Bloody fucking.
Pamba tu bamba.
Leo tuko na, hata mimi niko na wewe bumper to bumper. Wacha venye umeweka mkundu juu. Hiyo mkundu yako umeweka juu kiara hapo. Leo niko na wewe bumper to bumper. Hiyo mkundu unatombo sasa ikiingia wewe inafanya ina wiso. Hiyo mkundu wenye unainua juu. Sasa hii ukiweka juu hapo ina wiso. Ati Geoffrey ameemploy people Germany. Geoffrey anaweza employ nani? Ghasia ya municipal. Mtu anaishi ni kama ako jela. Mtu anaishi ni kama ako jela. Anaweza nini? Anaweza employ nani?
Ubuli mtu.
Anaweza employ nani Germany? Taka taka. Kama yeye ni mwanamke bomba, mwambieni atoe hiyo Marvin. Guys, kama anadhani yako mrembo kunishinda, kama Geoffrey anadhani yeye ni mrembo kunishinda, mwambieni atoe Marvin. Mwambieni atoe Marvin, muone venye viazi moto yuka. Muone venye nini viazi moto yuka. Mtu ako Germany, mtu ako Germany, mwambie azime filter. Mwambie azime filter kama yeye ni mwanaume. Kama guys, endeni mwambie Geoffrey azime filter kama yeye ni mwanaume. Muone venye chameleon yuka. Mtu anakaa kama chameleon, anakaa kama mamba. Mtu anakaa kama mamba. Na ako majuu. Unakaaje kama mamba na uko majuu? Takataka hii.
Unatusi mtu mmoja unapata wanakuita.
Ndakutusi umbwa.
Kama sina nyota.
Umbwa, leo umepatana na buni.
Mtu mmoja wanakuita.
Nitakutusi mkundu hii. Nitakutusi leo umepatana na nini?
What I do that's why
Mimi nitakutusi, utakoma watoto wa wenyewe. Watoto wenyewe utakoma. You gonna learn today, motherfucker.
pamoja na wewe class 8.
Utakoma leo, class 8 dropout.
Bado kupiga online.
Watoto wenyewe utakoma leo.
Akiuza chips.
Kazi ni bloody fucking.
Mimi na mwingine
Mamako anauza busaa. Babako akikunywa hiyo busaa, takataka. Mamangu anauza chips, anapata pesa zake.
kama inasaidia
Anapata pesa zake. Yeye mamake anauza busaa Kisii na kiroga watu Kisii, na babake anakunywa chang'aa, anakunywa chang'aa. Imagine how unlucky he is. Mimi at least mamangu anapata do zake, anitegemei. Hata mimi mamangu sasa anaweza kuoa wewe Geoffrey. My mother ako na pesa. Anaweza hata kuwa sugar mami wako uko ukakwe benten wako. Bloody fuck it. Yeah, uliza mamangu anaishi Lang'ata. Enda ulize mali safi. Kama mamangu hawezi kuweka bloody fucking takataka hii. I am going to bully you.
tafuta viewers.
Viewers gani? Geoffrey, kwanza uko na viewers gani? Geoffrey, niko na 7K, wewe uko na 2K. Nonsense. Si kila mtu ni mjinga kama wewe, akili ndogo, a class 8 dropout. Nonsense. Mimi huwezi pishana na mimi takataka hii. Kukosa masomo ni kitu mbaya sana. Bloody idiot. You think you're gonna go below the belt? Kijana, kijana msichana? Yeah, I call you they, they, theirs, them. Guys, is he or he or a she or a they or a theirs? Or a they or a theirs? Is he a she or a he or a they or a theirs? Nimuite aje? They? Mimi you think una anadhani ataniweza mimi? Anadhani ataniweza? Bloody fucking. Natafuta viewers gani?
Nimpandishe.
Natafuta viewers gani?
Hiyo chokora.
Nini? Anatafuta viewers gani? Niko na 7K. Yako na watu 2K huko. Bloody fucking.
Pandisha sasa hivi mimi niki
Apeleke huko depression. Guys, akikosa gifters, hata mimi nakosanga wa kunigift na sipigi watu kelele. Akikosa gifters ameanza kutukana watu. Watoto wa Jennifer wakufe, watoto wazazi wa Nyakoro wakufe, wazazi wa nani wakufe, takataka. Akikosa anajifanya nini? Kwenda! Unataka ugiftiwe wewe peke yako, kumanina takataka. Unataka ugiftiwe wewe peke yako. Anataka kugiftiwa yeye peke yake.
Swali ni technical, Geoffrey.
Ah,
Takataka hii kumakiara yeye agiftiwa yeye peke yake. Mtu amejaza wivu, amejaza wivu kwa nini yake. Imagine guys, mtu mna anasema toto Jennifer warepio wakufe, alafu kuna mama wanacheka. Kama wewe ulikuwa unacheka kwa hiyo live stream, utombwe na miti, utombwe na bwanako na miti na toothpick. Usiwahi sikia raha enye wanawake wengine wanasikia. Bwanako upate bwanako na toothpick mwenye akutoshelezi. Unasikia kama ulikuwa unacheka kwa hiyo live akisema watoto wa Jennifer wakufe na walili, upate bwana mwenye ana nini, ana mboro kubwa, ndo uko na cheat, upatage kaswende kumanina takataka ya municipal.
Kweli mimi sina issue na Jennifer, but Mwiti anaingilia hii story
yeah,
Naingililia, nitakucharaza, nitakucharaza kwa sababu unadhani unabembelezwa. Kwa nini anacharaza watoto wenyewe? Nitamcharaza. Venye kwa nini anacharaza bamini wa wazazi wa wenyewe? Nitaingililia kwa sababu amekuwa mjinga. Mimi ni bully na yeye ni bully. Awachane na akina Jennifer, atuende mimi na yeye. Nitaingililia kwa sababu kwa nini anatukana wazidini? Nitaingililia nimkomeshe. Nitakukomesha.
right now.
exactly. Unaonanga ati yeye anakuanga production.
Hakuna mtu selfish kama Mwiti.
Siingilili. Mali safi sasa, Mali safi ananiambia nini na hiyo mboro yake matumbo takataka. Mali safi, Mali safi, wewe mwenyewe hata uvai nini, auvai boxer, unanukisha mavi kwa ma client wako kwa hiyo saloon. Guys, by the way, msiende kwa saloon ya Mali safi, ananukishia wa mama mafi, avai boxer na hiyo kadidi na hiyo nili yake, na hiyo mboro yake matumbo, avai boxer akinu anajui kujipanguza matako. Msiende kwa saloon ya Mali safi, iko na kunguni, iko huko hivyo kwa kijiji, inaweza chomeka anytime. Don't go to Mali Safi's saloon na hizo spa zake. Guys, hao watu wake wa saloon hawajui kuoga, wananuka jasho na mafi. Mnasikia? Msiende kwa saloon ya Mali Safi.
Ruti na simtanda.
Msiende kwa saluni ya Mali Safi. Guys, ananukisha mkundu, ananukishia maclient zake mkundu na mafi, na hakuna choo, hakuna choo, unakojoa huko kwa miti, kwa nini utaumwa na nyoka. Unasikia? Simniulize mimi ndo najua saluni ya Mali Safi penye iko.
Jennifer Mwiti akomboka.
Nani akomboka? Kwa nini hamkomboka? Mutukane mwingine niki, mutukane mwingine ndo nisiingililie. Mutukane mwingine na watoto ati venye watarepiwa na venye watakufa ndo nisiingililie. Nimeingililia sasa. Mimi ni kierere hivyo. Nimeingililia. I won't stand. Sitakaa hapo niangalie. Mimi acha nikuwe mboka, nikuwe nini, but sitabishana. Guys, by the way, they deserve each other. Mnaona guys, hivi guys, wazazi mupeleke watoto wenyu shule, wasikuwe wajinga hivi, wasikuwe wajinga hivi. You can see how guys, you can see the product of not going to school. Guys, hii ndo product ya, unaona, mkikosa kupeleka watoto wenyu shule watakaa hivi, wanakaa hivi. Guys, you see, that is how we lead. Ni akili ndogo inakaa hivyo, ndo akili ndogo inakaa. At least go to the university, ujue kuishi na watu. Unasikia guys, pelekeni watoto wenyu wakasome. Msiseme ati education is not the key to success, ati sipeleke watoto wenyu wakasome. Guys, now this is the product of stupidity this year. Mtu atakiwa na pesa aje atumie akili, atumie akili.
Mupe guys, shule si kupata job peke yake. Kwenda shule si kupata job peke yake. Shule inakufungua akili. Usikuwe mjinga kama hii. Kama ona kama hiki hapa, hiki hapa. Hiki hapa kiko na biashara mingi. Kiko na mabiashara mingi. Hiki kimali safi. Mwanaume uko na mabiashara, uko na nini? But bado ujinga ni ile ile. Ujinga ni constant. Haitawahi toka. Hata ameshindwa hata na mtu mwenye ana biashara huko hivyo nje. Hiki kimutu kinakuliwa guys, hata ajui kurun biashara, ajui hata kurun biashara venye inaraniwa kuko, because he is an illiterate. This one here. Mungu alichukua nini? Alichukua matope ya akili akaweka kwa akamwongeza kwa matako. Pa!
Ah. Na mbona umekimbia? Wewe pia umeogopa.
Ah, sitaki makelele bila.
Na kucharaza. Utaki makelele, kwa nini unapigia watu makelele? Kama hataki makelele, kwa nini anapigia watu makelele? Kama hataki makelele, mboka. Aya, kama niko mboka guys, enda kwa live yangu, enda kwa live yangu. Enda kwa video zangu, uniambie zile lion nimepata. Nimepata leo. Leo ndo nitatafuta lion. Enda, ingia kama unasema niko mboka, ingia kwa account yangu. Scroll through the videos. Uniambie kama hizo lion nimepata hii mwaka. Nilikuanga mboka, nilikuwa nataja jina Geoffrey. Nilikuwa nataja jina Geoffrey nikipata hizo lion. Ingia kama ni mboka, ingia kwa account yangu. Scroll down, scroll up. Uniambie kama hizo lion nimepost. Hizo lion nimepost. Nilikuwa nataja jina Geoffrey. Guys, nacharaza Geoffrey because he is nonsense. He is nonsense. There is no way unafungua live stream unasema ati watoto wa Jennifer ati wagrepiwe, wakufe. Guys, na mko hapa mnacheka. Mimi namkomesha. Mimi hata sitaki gift yoyote. I don't want any gift from anybody. You cannot sit there. Geoffrey akisema, anasema vitu za ujinga na hakuna mtu anamkomesha. Nitamkomesha mimi. Hiyo ni ujinga, bombo clat. Anatukana wazazi wa watu akisema watu watakufa. Na mko hapo mnacheka. Na mko hapo ati mnacheka na yeye. Ati venye ati mama ya Jennifer akufe, mama Nyakwara akufe. Na mko hapo mnacheka na guys, I don't want any gifts. Hata sijaingia mboka hii wiki. Sijaingia mboka hii wiki. Nikitaka kuingia mboka nitakuja hapa na nitap tap the screen na nikiona watu 500. I will still tap tap the screen. Allah. So msiniambie ati no lion. Guys, kwani sisi sasa siku nyingine mnanipatanga na watu 500? Mnanipatanga na watu 500? Kwani kuna mtu nakwanga nimeitisha nini? Na mnanipatanga nikitap tap tu. Ala. So msiniletee ati ujinga ati mboka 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 mboka. Takataka hii ya municipal. So because Geoffrey is loved, so ndo atakuja atukane watoto wenyewe waseme wakufe, na atukane wazazi wa wenyewe waseme wakufe. Mnaona nimemkomesha, aache ujinga bloody fucking.
Sawa. Watu wangu, hebu focus watu wangu.
Si unaona guys, nimemkomesha. And that was the goal. Nonsense. Nini diabolical. Nini keino geke takataka. Nimemkomesha hivyo. Sasa ni hivyo mnaweza enda. Ameacha matusi. Takataka hii King Master, huyo King Master kwende huko takataka. Mtu mpata mtu mwenye aliacha mpaka masuruali ziko na mafi kwa ex wake. Akwende si mzoom. Yeye anatafuta clout na mimi asimpei, simzoom na simpei na simuongelee hata sisikiki kile anasema, acha ongee. Wacha atusi akimaliza aende huko. Mtu mwenye aliacha maboxer ziko na mafi kwa ex wake. Mnataka niende nibishane na yeye ya nini?
Takataka hii. Mwambie ndio zile maboxer ziko na mamafi huko huko kwa bibi yake. Ziko sasa mpaka kwa wardrobe ya bibi yake. Mtu mpaka ajue hata kujipanguza vizuri, unataka nini kaongee na yeye nini? Hata sisikii kenye anasema, hata siwezi enda kwa live yake. Hata siwezi msikiza huyo akwende. Sasa ameona nime nini? Ameona sasa nini vita imeingililia ndo ameingililia katikati. Simuongelelei. Simuongelelei na simusikizi na simfanyii kitu yoyote. Oh, King Master nakupea blackout. Blackout. That is what you call a blackout, King Master. Hata nikitoka hapa, eri nene nikaote jua huko nje. Hata nikiendi live, labda nikaote jua huko nje, King Master. Hata tulikusahau kitambo. Tulikusahau kitambo, King Master. You are trying to be relevant. Wewe tulikusahau. Wewe ni ex wa 2024. 2024. Tulikuwa tunakujua ile wakati ulikuwa unaosha masufuria kwa Cindy, ukimpikia murenda. Ukimpikia murenda. Now there are more relevant people. So afadhali niongelee Mkamba. Afadhali niongelee Mkamba. Huyo nimempea blackout. Endeni mwambie huyo. Endeni mwambie huyo King Master. Iko wapi? Where is my lip glossy? Where is my lip gloss? Endeni mwambie huyo King Master, Mwiti amemwambia anampea blackouts. Yeah, alafu mumuulize kama kuna skincare routine. Kama kuna skincare routine kama mimi. Mnasikia? Guys, kabla muende huko hivyo, mumuulize kama kuna skincare routine kama mimi. Ako na lip therapy? Ako na lip therapy? Does he have lip therapy like me? From Nivea. Nivea. From Nivea. Kabla ni address. Mtu asini address kama amekauka lips. Excuse me. Mtu asini address kama amekauka lips kama nini? Excuse me, please. Yes. Anyway, sasa niko hivyo. Don't address me with chapped lips, with chappy lips. No, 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 no. Yeah. Clock it. Clock it. Haya ni hivyo sasa. Niacheni mimi niende. Nimeshakomesha. Mimi nobody can bully me in this app. Nobody can bully me. Nobody can bully me. Nilikuwa nimekuja kukomesha na nimekomesha. Nimeenda sasa. Endeni huko tena nikisikia nikitajwa tena narudi. Who told you we give a fuck? Geoffrey is the what Geoffrey is loved. Geoffrey, so because she is loved, he is given anapewa nini? Anapewa benefit of doubt. Ndo apewe benefit of doubt aanze kunini? Aanze kutusi watu na maujinga. Across boundaries za watu. Ana cross boundaries. Akisema watoto wenyewe wakufe. Kwenda because he's the most loved. Loved motherfucker. Nitacharaza, nitamcharaza na nimeingililia hii vita. Na nimeingililia na nitamcharaza kwa sababu atumia akili. Kwani anaogopwa? Kwani anaogopwa kila wakati? Oh, Geoffrey. Oh my God, Geoffrey is the money. Akiwoyo usilie, oh sympathy, oh usilie. Nimeingililia. Kwani? Na kwani? Oh, usilie. Oh, aki. Oh, Geoffrey Woshe. Kila wakati sympathy, sympathy, sympathy. Unahurumiwa na uko Germany, takataka. Sisi tuko Kenya tunatwangwa na maisha. Tunatwangwa na maisha Kenya. Wangapi wanatwangwa na maisha Kenya na wakuji kulia hapa kwa hii platform? Kumanina katombwe huko Germany plali fucking ukajiuze mkundui.
Wangapi wako na nini? Wangapi wako na nini? Wako na mashida hapa Kenya na wapigi. Afadhali unalilia Germany, unalilia kwenye Range Rover. Sisi wenye sisi tunalilia huku kwa vumbi, tumecharazwa, bei ya mafuta imepanda, kila kitu imeridi. Takataka hii. Charaza Kamambo, no, he's not my type. Guys, and then mwambie huyo kijana light skin, huyo guys, huyo sijui kanyambo, sijui kamrembo. Huyo labda nimpate ni nini? Ni mkule. Hiyo mkunduthe. Sibishani na light skin. Siwezi bishana na light skin. Sibishani na light skin. Huyo labda nikuje ni nini? Akujie ni nini? Takataka. Siwezi bishana na mtu anajipaka, mwanaume anajipaka mkorogo mimi. Sibishani na mwanaume amejipaka mkorogo kama sijui kamnyambo, sijui kamnyambo, sijui kamrembo. Huyo apeleke huko hizo nduthi zake, aende huko huko Juja. Aende huko Juja tu. Huyo si sumbuani na yeye. Akuende huko. Aende akajisugue na hizo mapimples zake zenye zimejaa kwa uso. Anakaa kama nini, mavi ya mtoto. Mtu anakaa kama mavi ya mtoto yellow yellow. Mwanaume anakaa kama mavi ya mtoto yellow yellow. Nibishane na yeye, nibishane na yeye nini? Simjibu, acha juu ya ruke ruke. Na tusimuone kwa Mkamba, clout chaser wewe. Tusikuone kwa Mkamba. Kafanye kazi zako za nduthi bwana. Tusikuone kwa Mkamba, ngoja tudini wakati wako ya kutrend ifike. Bloody fucking. Wewe ni wale marafiki kama kupe. Unadandia nini fame ya rafiki yako. Una nini mpaka bibi unadandia, unakaa katikati ya bibi, unafanya video na mabibi za wenyewe. Takataka wewe. Ongoja kwanza utrendie huko bloody fucking. Enda hata unini na vile tuaje. Enda hata utoe manguo huko Juja tu utrend. Wachana na Mkamba kila wakati uko nyuma ya Mkamba. Mkamba akienda kukunia uko nyuma yake. Mkamba akiingia chini ya kitanda uko nyuma ya Mkamba. Sasa ana address nani sasa huyo? Huyo ana address nani huyo? Mwanaume mfupi light skin. Ako na hips. Excuse me. Mwanaume mfupi light skin ako na hips. Aende Koinange abishane na wenzake huko hivyo. Kuna mali yellow yellow huko Koinange kama yeye, bloody fucking. Aende Koinange huyo akabishane na wenzake wako huko. Asiniletee wazimu. Yeah, alafu mumuulize akona lip therapy from Nivea. Alafu mumuulize akona lip therapy from oh, kwa nini nimemeza na benta? Akona lip therapy from Steve Love Guy, Jesus Christ, ogojeni. Muulizeni akona lip therapy from nini? From Nivea kama mimi. Does he have lip therapy from Nivea kama mimi? Yeah, my lips are glowing, right? Lips zake zina glow. Mumuulizeni kama lips zake zina glow. Nonsense. Guoka guoka.
Mwiti Mwiti.
Ya niambie.
Uko fiti?
Niko salama.
Hiyo ni fiti Mwiti.
Kipi kikuletacho?
Mi sina cha kunileta mi.
Okay, kama hauna cha kukuleta umenitumia request ya nikuje nikuangalie.
Eh.
Teremka huko hivyo bloody fucking nayo mapua kama ya nini? Mapua hata ukibreathe hivi inaweza maliza oxygen ya kila mtu.
Uko na mapua.
Takataka hii. Sasa siko in the mood. Guys, tuona nini baadaye? Bye bye. Tuona nini baadaye? Bye bye. Mwah. See you later. Bloody day. Tuonaneni baadaye. Bye bye. Endeni soko mkasikize sikize Geoffrey. Akinianzia tena nakula, napata nguvu, nakuja na charaza huyo babake mwenye anakaa kama mzee Ojwang. Na akicheza na mimi naenda mpaka Kisii. Naenda hadi Kisii kuinterview babake. Nanunulia babake busaa na chang'aa.
Namnunulia busana chang'aa afunguke kila kitu kwa hiyo familia yao yote. Asicheze na mimi. Nikifika Kisii hivi naenda ku interview na interview babake nikiwa nimemnunulia chang'aa. Unasikia? Mwambie akome mamangu na mkome tena sana. Bloody fucking bloody idiot. Mwambie anajifanya wazimu, lakini kuna wazimu kumshinda. Kuna wazimu kumshinda. Mimi mpaka hata nini, mimi siwadanganyi. Mimi hata nilijaribu kupelekwa hapa Mathare, si walinikataa. Mimi hata admission. Ushai expeliwa Mathare Hospital. Ushai expeliwa Mathare Hospital. Mimi wazimu yangu ilisemekana haiwezi hata pimika. Mathare yangu iwe, nini, wazimu yangu haiwezi pimika hata bado. Mimi kama napigwa suspension nini Mathare Hospital. Sasa anakuja kujifanyia yeye nini yeye wazimu. Anajifanyia nani sasa yeye wazimu? Mimi asiniletee wazimu yake. Asiniletee wazimu yake. Nakula. I am going to eat 30 minutes. Akinitaja tena narudi. We are going to bully each other mpaka kilele. Leo niko very very free. Bloody fucking bloody guok. Haya, kwa Irene Turus. Ndio. Anaanza kutusi watu na ati venye wazazi wake wao watakufa, ati venye watoto wao watarepiwa.
Unaona vile anaambia Jenny?
Hiyo ni nini anasema sasa?
By the way, watoto ni mbaya sana. Hata watu kucharaza mama za watu, hiyo that's wrong.
Si ndio? Ati mamangu ananiambia ati mamangu atachomeka na chipo achomeke huko chini. Hiyo ni nini ananiambia shwali?
Mi Mwiti ni chamba lakini hajai gusa mtoto wangu hata mkate.
Hiyo ni nini ananiambia? Hata wewe mtu ako na akili anaweza ambia mtu ati mamako atachomeka na mafuta ya chipo huko chini. Majofro yako na akili. Mimi sita deal na yeye properly. Na mimi nataka kwenda kuleta ule babake yako huko anakunywa chang'aa huko Kisii. Mimi sioni mwanaume akiwa, huyo mwanamke akiwa na akili timamu. Takataka ya mwanaume.
Ni
Aya, mali safi, acha mimi nishuke.
Haya, sawa. Sawa. Nilikuwa nabonga na Madiaba na Geoffrey. Mwiti amekuja akamkanyaga.
Yeah. Kwa sababu ni ujinga, mnampea chance. Naenda kwa platform, kwa live yake sasa tena ni app. Niambie moderator, nilipe moderator ni app. Nimkanyage huko tena mpaka amee akili. Mtu anakosa gifters wiki moja, ameanza blood pressure imeanza kupanda juu. Kujua amekosa gifters nini wiki moja. Ala, asituletee wazimu yake yeye. Bloody fucking. Yeah, okay, mali safi, kwa heri.
Ah, kwa heri. Chicha.
Aje.
Mambo.
Poa sana mali safi.
Ah.
Mali safi niko mboka.
Ukomboka.
Eh, niko shoot. Ni kugumu mali safi.
Geoffrey ako wapi? Natafuta huyu Geoffrey. But ako live Geoffrey.
Geoffrey ametusi nani? Kalda yani, hebu nitumie hata money gun babes. Eh?
Geoffrey ametusi Jennifer vibaya.
Ah,
Ah.
but sasa lakini nimeona hata ile jana, hata ile jana mimi sitaki niongee. Unajua sasa sometimes Geoffrey anakujanga na ni gift. Naweza funga mboko.
Oh, ni gifta wako.
Sometimes anaweza kuja na ni gift mali safi.
Chicha, umesikia Lady Jacqueline alichukua tuktuk on loan. Anaamka saa 12 kucheza.
Mali safi, wacha nikwambie ukweli. Unajua ni mtu kujifanya anajifanyanga eti amechukua loan ndio mtu unajua, si unajuanga vile watu wanatupenda hii online. Mtu atakwambia ah, hiyo loan yako, atakuja kwa inbox akwambia niaje, wacha nikulipia hata 20,000. Eh? So Lady Jacqueline inakomboka. Lady Jacqueline sio mtu wa kushindwa kulipa tuktuk cash, ni mboka.
Imagine aliniambia ni asipaka na shangaa. Umejua Lady Jacqueline, umejua kwa nini nimegundua ni maybe ni ukweli. Lady Jacqueline siku hizi anaamka saa 11 kucheza game. Saa 11 akawa balcony na ile baridi.
Na ile baridi yote na si atakufia hapo kwa nini?
Nashangaa na hiyo miaka yake mazee. Hiyo miaka yake sasa yafaa relax.
Alafu Malisafi nani waliachana na Alego.
Alego ni broki broki. Lady Jacqueline sana watu wanateseka yote watakuwa relationship aje. Alego salisito hata kulipa rent Nairobi. Tuchangia Alego hapa. Watakaa aje broki broki yote. Lady Jacqueline, umejua na Lady Jacqueline is nini for fame, ndiye anatafuta ile ilikuwa anakuwa anatumia. Umejua Lady Jacqueline amejaribu vitu gapi hajaienda, hajai trend.
Ha? Mmoja Lady Jacqueline amejaribu.
Lady Jacqueline kwa
Eh?
Ai, kwani hii 70K nimeambiwa nimeunda this week ni gani hiyo anasema?
Ati umejua siku hizi wanaletaga message sijui aje. Ukisa withdraw. Hiyo ni kitu withdraw kwa week.
Nime withdraw wapi hapo 70?
Ya, wanakuleta nini ukisa withdraw siku hizi?
Eh, zilingekuwa ukweli basi nimetengeneza hiyo 70. Kwanza kuna watu wanatengeneza hata milioni 1.
Umetengeneza?
Yaani hao si ni binadamu, kwani kuna Mungu wa matajiri na kuna Mungu wa maskini. Kama naweza kuwa natengeneza hiyo nafurahia sana pia. Si Mungu yuko. 70K this week. Thank you. Kama nimetengeneza hiyo basi. Ile wiki ingine nao nilipata, nani alikuja akanispoil mali safi.
Nani?
Mchina. Alikuja unajua mali safi sijaipata universe. Mchina alikuja akaniwekea universe na akaniwekea na TikTok stars. Mmeambiwa na nani? Guys, wacha mkiambiwa ni sawa. Wacha niwaambie kama hutajituma sasa hivi naona niko shoot.
That was nice.
Kwa hivyo kutengeneza haina shida. Sasa hivi mnaona niko shoot. Na ng'ang'ana.
Hii network yangu ama nini? Si wifi yangu nini bana?
Mimi sasa hivi niko shoot na ng'ang'ana. Kwa hivyo kupata kuna shida. Hata nafaa nipata hata elfu mia mbili kwa wiki.
Una shoot. Oh, uko shoot.
Mali safi niko shoot. Mwenye anasema eti 70 per week, hata mjue leo. Gari pia mali safi usirudi kunichamba
Up Lady J. Moderator, hebu up Lady J.
mali safi hata gari usirudi kunichamba nilibadilisha. Yes. Kwani kuna si you are the Yes, ile ulikuwa umenichosha na wewe na kunichamba saa yote.
Oh, ulichange?
Hey.
Oh, that's nice.
Na ulikuwa umenichosha kwa kunichamba.
Moderator, hebu pa.
Guys, if you work hard, you can make even 500 per week.
Don't worry about it.
If you work hard. Kwani kina Mwiti wanapatanga hiyo? So Chicha ndiye afai kupata. Mnakuja mkiniandikia hapo 70 umetengeneza 70. Yes. Kina Mwiti wana make more than that. Sisi ni tofauti na wengine.
700.
At 70 wamesema natengeneza 70 per week. Okay. Zinaweka effort. Sasa hii hakuna kutuma hata Rosi na wewe hata hujui kutuma. Na Lady Jacqueline kwaje? Yes.
Nilipe hiyo tuktuk guys, I'm so tired. Nachambwa kila siku guys, nimechoka guys. Muje tu mnichangie guys, nimechoka.
Kumbuka Lady Jacqueline, si ndio?
Guys, simni follow, at least wani follow bas. Mali safi sasa.
Mchina, lakini mimi nilimtusi, sijui kama atanipea kitu.
Na
Mchina. Mimi nilimtusi, nilikuwa nimesikia nini vibaya nikamtusi.
alafu Malisafi, wacha nikuulize. Au watoto tunacheza tap tap. Wewe kina Anabenta, kina Mwiti, si kila mtu anatembelea gari kubwa na anatengenezanga pesa mingi.
Perez.
Mimi ndio mnasikia wivu nikipewa.
Aha.
Hata mimi ni binadamu kama hao na Mungu amenibariki na bado nitaendelea.
Ah, umejua mimi sichezagi mboka. Umejua mimi si usiniweke kwa hiyo group yenu, mimi sichezagi mboka.
Malisafi, wewe ndio unacheza ndio chindanga hapa. Masaa tu wacha nicheze best of 3. Best of 3 na kwanga nini?
Lady Jacqueline, kwani ume end live?
Kama wewe mwenye na
Nimeend live kwa sababu nilikuwa nataka nikuje hii chai nika end, nitarudi kwangu baadaye.
Chai imeisha.
Niko kwa duka yangu, niko na mafundi kwa duka.
Hebu fungua live kamera.
Kamera uone nini?
Si uko wapi?
Niko kwa duka yangu mali safi jamani.
Chicha rika yako anataka kukuona.
Niko kwa duka yangu, si niko hapa kwa nini? Niko na duka kwa sports ground. Sports ground.
Malisafi the last time, Malisafi the last time tuleta ID nilipata wewe ni mzee kuliko.
Ukweli ya.
Yes.
Mali safi, duka yangu ndio hii, wacha nikuonyeshe.
Uncle Sam sawa.
Umejenga ama umerent?
Weka hapa. Weka tu hapo. Hata nani alichukua?
Uncle Sam nimekufollow.
Nimerent na the Council of City of Kisumu. Unaona?
So unauza nini hapo?
Nataka kuuza vitu mpoa sana. Unaona? So fundi ako hapa ndani anafanya kazi. Nishaeka grill, unaona? Grill ndio ilikuwa ya kwanza ishaingia.
So leo nimeshaleta tiles, tiling watu tutaanza leo. Sita tile yote, only part of it. Fundi ana Ah?
Unafungua nini? Mimi yangu imenishinda kumaliza. Na chicha.
Niaje?
Yeah.
Chicha, watu ni wazuri tu ukiwa hapa kwa app. Mi yangu nahitaji 150 nimalize.
Niaje? Niaje boy.
Mi nilianza mchango jana, nachangisha. Guys, mkuje mnisupport.
Guys, hata mimi mnichangie 150. Guys, nani tumnichangie 150 jameni. Mimi Chicha, imagine nimepeana chai mpaka sasa hii nimechoka. Kuamka ni shida. Hii wiki nimeentertain hawa watu.
Mali safi.
Eh?
Mimi niligundua mali safi chai haina kitu. Wacha niende nipige videos niingie game hivyo tu.
Ah.
The way chai is the most useless thing aki.
Ah.
Chai aki inakurudisha nyuma.
Yeah, at the moment.
Hey, chai.
Aha.
Viewers, yes, lakini inakurudisha
Aha.
Yawa Uncle Sam nimekufollow, namba ni DM inbox.
nyuma.
Nimekufollow.
Ah. Mbona ni yangu ya kweli? Hii TikTok bwana siku hizi iko hivi. Inafika mahali network wako inahang. I don't know why. Huwezi ona comment.
Aya kidogo mali safi. Mimi wewe mimi hujai ni gift na mimi kila mtu ako na watu wake. Kwa hivyo kuja jioni ikuume zaidi nikicheza game utaona tena watu wangu wakinisupport. Sawa?
Mimi unaniongelesha?
Ah, sio wewe, kuna mwenye anaandika hapo comment section. Na unajua, wacha nikwambie Malisafi, kuna kitu moja watu hawajaijua katika hii app. Usikue mtu wa kusikia mbaya wakati mtu mwingine anasonga mbele. Hizi magari na kila kitu zimetengenezewa sisi binadamu.
Ya, anapata ya.
Whether umesoma ama hujasoma, wewe pia uko na haki. Bora tu uamini, ufurahie wengine wakipata, na wewe Mungu atakufungulia njia. Kwa hivyo hata ushinde ukiandika hapo nani atani gift na hujawahi ni gift na bado niko na hiyo gari na naendelea na naishi vizuri, utaumia tu.
Mwaniki, thank you so much Mwaniki. Ah.
Yes. Nalipwa mpaka na Facebook. Sasa msikue mnakasirikia mtu. Eh?
Ah.
Baraka zangu ni zangu, ongeza zako. Jua yule mtu pia ananisupport na wewe uende pale usimbu hapo na wewe uone kama Mungu atakusaidia.
Guys,
Eh?
hebu kila mtu anitumie nini? Yaani mtusi kuchicha huko mbwa. Na sasa mbona mnawatusi? Mmoja hawa wasichana Waluya wako Gulf wanakuanga na ujinga sana.
Kipiga hatua ni mbaya.
Umoja most of watu wanatutusi ma three quarter yao wako Gulf.
Nilikuwa wako Gulf tena.
Si uongo.
Ah.
Na mimi ukiandika ujinga hapa na kublock, kwani ni kesho?
Guys, yawa. Tufurahie mtu. Mtu yani hao watu wengine wote ma TikTokers wengine si wako poa, wako mpaka na gari, wanatengeneza pesa zaidi ya hiyo. Kwa hivyo Chicha yeye hafai. Chicha sio binadamu. Inawaumia nini sasa? Na si wewe una gift.
Hizi takataka mnaandika hapa kwa comment section. Hiyo balcony unaona inakaa aje? Inakaa kama mafi yako. Umbwa wewe. So big. Nani ako na balcony kama hii yangu? Nani huu? Takataka mgani? Mbwa, ujaribu kutaja hiyo takataka hapo. Mwambie aihame hiyo Kayole kwanza ndakuja ni address. Si hatufanyangi vitu za second hand, tunanunua vitu mpya. Mkinunua TV mnanunua mpya. Mkinunua sijui mnanunua ya, mimi nikinunua everything nanunua mpya. Hakuna kitu second hand hapa kwa nyumba yangu. Na hata gari ikifika time nitanunua, nitaenda kwa yard na nichukue mpya. Yenye natoa juala kama mnaona. If the right time comes. Nyinyi mnaniambia nini? Hata TV yangu si second hand, TV yake ni second hand. Ghasia. Hey, what's up?
Hello?
Uh-huh.
At 1000.
So you want me to nitoe transport kwenda na kurudi?
Yeah, atakuja kupewa the transport and still ikikuja utalipia pia transport. That's why I just recommended kama if it's easy for you to get the measurements unitumie so that I can quote ndio zikuje pamoja kama zimewekwa.
So hakuna fundi yenye mko naye hapo anaweza kuja kupima hizi measurement because me I can't pay the transport at the same time tena na nalipa 2,000 kwenda na kurudi. Kwani tunaenda Kisumu ama?
Ndio nasema fundi wenye tuko nao they charge. We don't have our own fundi.
We just work with the fundi that we know, but we don't have a personal fundi. So wenye tunatuma, they charge for transport.
I'll call you back in a few.
Okay.
Thank you. Niende nilipe transport kwenda na kurudi 2,000. Ah no, hii hapana. Acha nitafute mwingine. Hii ni mchezo mko nayo. Let me get. Nawapata hapa online. Na nawaangalia hapa online. Why she rude? Why she rude? Why she, what do you mean? Why she rude? Acha niangalie mwingine tena. Guys, nataka balcony yangu ikae kama hii. Kama hapa. I want my balcony to be like this. Unaona hii? Like this. I want my balcony to be like that. Yes. That's it. Guys, mnifollow tafadhali na mnitumie heart me na mtap tap the screen. Mtap tap the screen. Na kama mtu mwenye ako na nini? Tuonyeshe. Nionyeshe nini? Chogo nikuonyeshe nini? Guys, nani ako na plug? Nani ako na plug? Wanafanya hiyo biashara. Ubebe mkono yako juu. Nani ako na plug? Kama kuna plug, beba mkono juu. Wewe unaniambia umbwa ati house tour, house tour please. House tour kuma yako ama kuna nyumba yako imepotea. Eh, mambo. Mo,
Yo,
sema.
wow, ukoje?
Niambie.
Si unitume, nitume hiyo carpet nikuletee.
Nikutume unatoka nikutume unatoka wapi?
Wache kulipa naleta. Eh?
Eh? Nikutume unatoka wapi? Kaa hapo chini ati nikutume. Nikutume ndio mkuje hapa mseme mlitombwa. Ndio mkuje mpige picha kama nimeenda chuo. Nonsense. Kuna kenye unataka kutuma ni mimi mwanaume na analeta hii kitu hapa si wanawake. Ala. Ndio mkuje na mission. Uinboxiwe useme ukifika huko jaribu kusema hivi na umbwa kaa hapo chini. Ati unateta daily. Nateta daily aje wewe nawe. Mambo? Kalbu tumekuja kumute huku. Huku tuko biashara. Guys, mnifollow kama hujanifollow. Follow me kama hujanifollow. Thank you. Moderators, pandisheni hawa watu kwa guest wote waseme shida yao ni gani. Juu wamekaa hapa mingi sana. Pandisheni. Hata nipandishe nipate followers. Ngoja nikupandishe ung'ang'ane na kuambia watu wa kufollow. Sawa. Guys, make sure mmenifollow. Hao watu wenye kwa guest yangu umewafollow. Nimekupandisha, nimekutumia invite. So kuja.
You. Nikikuwapo hapa kama we si mwenyeji wa nyumba, kama we si mwenye boma hapa, like for example we si mtoto wa nyumba, kama we si mtoto wa nyumba, make sure umeongea. Wambo, mambo ukoaje?
Sasa King.
Niko fiti. Niko fiti, uko aje? Sawa, karibu sana. Presi presi. Mambo uko aje?
Niko poa, labda wewe.
Niko fiti, niambie.
Nimekumisi tu, kasema nikuje kukusalimia.
Ah, sawa. Umemiss nini?
Si kila kitu kwani.
Hiyo kila kitu uliona wapi?
Sisi ile siku.
Eh?
Ile siku umesahau.
Siku gani?
Aya, kiasi kiasi nitakwambia.
Unakuwa na mchezo. Kaa hapo upate follow. Unapendanga jokes mingi. Ah, guys, follow my guest. Unaitwa na Geoffrey. Unaitwa na Geoffrey. Ah, ananiita. Ananiita. Acha nimpigie. Guys, ananiita ama? Kama nyinyi mnasemanga uongo saa zingine, ngoja. Ngoja nimuone. No guys, aniiti. Nyinyi mnasemanga uongo. Guys, na nani Sharks niambie. Uja follow hata account yangu. Guys, mjani follow. Guys, follow how my guest. Ebu follow hao tuende kwa nini? Tuende kwa babe. Follow them, tuende kwa babe. Guys, hakuna mwenye akona nini ya carpet, fundi ya carpet hakuna kwa hii nini. Hamna plug. Hamna plug. Shaki hujani follow, that's why ume drop. Kama hujani follow huwezi panda hapa juu. Na simuongee na watu ama mtaki I mean naambia watu wa follow aje. Simuongee na watu wa follow. Si mko hapa juu surely. Unajua kushaga aje? Simuongee na watu wa follow. Sharks. Niambie. Guys, follow my guests, follow them. Follow them ndo tuende huko kwa baby baby. Tuende kwa baby. Ah, sawa. Itabidi niangalie hiyo plug, huyo jamaa wa plug.
Inabidi niangalie plug ingine kwa sababu huyu niko na mchezo. Usinene mabaya. Guys, follow my people. Follow. Nataka mfollow hawa watu kwanza ndio tuende. Ati beba kuna spirit. Ah. Hao ni watu wenye wananitajia. Hao pia ni watu wananitajia wewe. Acha ni call huyu mwingine. Twende kwa baba amekataa kunifollow. Guys, wacha tuende kwa babe. Guys, tuonaneni baadaye, nawapenda. Take care of yourself wherever you are.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.